E Bwana utuokoe, wacha Mungu wamekoma, maana waaminifu wametoweka katika dunia hii. E Bwana utuokoe, wacha Mungu wamekoma, maana waaminifu wametoweka katika dunia hii. Wanadhulumu, wanaua, wanatenda yasiyokupendeza, wanadhulumu.
Pia watazamaji wetu, wakati huu napenda kuwasalimu katika jina la Yesu Kristo na kujua ya kwamba Bwana yuko pamoja nasi hata nyakati kama hizi tunapopitia ugumu wa janga hili la coronavirus. Lakini vyema kuelewa ya kwamba Mungu wetu anatupenda na kujua ya kwamba Mungu wetu anatuwazia mema na kujua ya kwamba Mungu wetu yuko pamoja nasi kwa sababu ana kusudi njema juu ya maisha yetu. Na pia kujua ya kwamba bado Yesu Kristo ameketi katika kiti cha enzi cha Mungu Baba akituombea. Na kwa hivyo hata nyakati kama hizi tunafaa kujipa moyo na kujua ya kwamba haijalishi ni mambo gani tunayoyapitia, lakini tumtumainie Mungu kwa sababu Mungu yuko katika kiti chake cha enzi na kujua ya kwamba anaelewa jambo lile tunalolipitia. Na kwa hivyo siku ya leo nikiwa hapa ningependa pia kuwaletea ujumbe, kwa sababu tunafaa kuelewa vizuri ya kwamba haijalishi ni nyakati gani, nyakati zinazofaa, nyakati zisizofaa, ni ya kwamba neno la Mungu linafaa kuendelea kuhubiriwa. Na kwa hivyo hata wakati kama huu ambapo tumewekwa katika hali ya kujitenga, ni vyema pia tujue ya kwamba Kristo yuko pamoja nasi na kujua ya kwamba Kristo anaendelea na hata kutuongoza. Roho wake Mtakatifu anaendelea na hata kutupa nguvu siku kwa siku, na ataendelea kusimama nasi hata wakati kama huu. Na ndio sababu neno la Bwana linavyosema katika Warumi 8, ni vyema tusome mistari michache na kusikia vile neno la Bwana linavyotuhimiza ya kwamba neno la Bwana linasema hivi katika Warumi 8 mstari ule wa 26 na 27 ya kwamba kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi ipasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuungua kusikoweza kutamkwa. Naye yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa humuomba watakatifu kama apendavyo Mungu. Tukienda pale chini katika mstari wa 31, neno la Bwana lasema hivi katika Warumi hiyo 8 mstari wa 31. Basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi zote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Ni nani atakaye washtaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye kuwahesabia haki. Ni nani atakaye wahukumu adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea. Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga? Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa. Lakini katika mambo hayo yote tuna shida, na zaidi ya kushinda ni kwa yeye aliyetupenda. Kwa maana nimekwisha kujua katika ya hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala mwenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakayokuwepo wala wenye uwezo wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kinginecho chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Na kwa hivyo wapendwa, siku ya leo ni vyema kuelewa hivyo neno la Bwana linavyotueleza ya kwamba kuna nyakati zinafika ambapo tunahisi ya kwamba tunakuwa na uchungu mwingi katika maisha yetu. Wakati mwingine tunafika mahali ambapo labda tunapitia hali ya ugumu sana. Kwa lugha ya Kiingereza, wakati tunaosema when it hurts so much. Wakati mwingine ambapo inafika tunahisi ya kwamba Hatuna zile nguvu, lakini vyema kuelewa ya kwamba Kristo yuko pamoja nasi. Na ndio sababu sura hiyo wakati unapoitazama ni kutuonyesha mambo fulani. Kwanza anaanza vizuri na kutuambia kwamba Roho Mtakatifu yuko pale anatuombea, ya kwamba huyu Roho Mtakatifu yuko pale anatuongoza siku kwa siku. Ukiangalia Kristo alielewa vizuri, na ndio sababu hata Kristo akasema vizuri ya kwamba katika kitabu cha Yohana 17 akafika mahali akatuonyesha vizuri ya kwamba hata wakati alipoongea na wanafunzi wake akawaambia ninaondoka na kurudi kwa Baba, lakini akawaambia vizuri ya kwamba siwaachi kama yatima, ya kwamba akafika mahali akatuombea kwa Baba, ya kwamba yule Roho Mtakatifu akaja na akashuka ili akawa pamoja nasi. Na kwa hivyo hata wakati tunapopitia janga hili ni vyema kuelewa ya kwamba Roho Mtakatifu yuko pamoja nasi na anaendelea kutupigania. Na ndio sababu hata Biblia inasema sisi ni zaidi ya washindi. We are more than conquerors. And why are we more than conquerors? It is because of the love of our Lord Jesus Christ. Upendo Yesu Kristo aliyotuonyesha pale msalabani. Akafika mahali akatufilia. Na wakati alipotufilia akatuambia imekwisha. Na kwa hivyo hata nyakati kama hizi, wakati tunapopitia ugumu tunaopitia, ni vyema kuelewa ya kwamba Roho Mtakatifu yuko pamoja nasi, na ya kwamba Kristo, Biblia inasema vizuri mstari huo wa 17 ya kwamba ameketi katika mkono wa kuume wa Mungu Baba, na kile anachotufanyia in that verse 27 ni ya kwamba anatuombea kwa Baba yetu. Na kwa hivyo hatufai kuvunjika moyo, haijalishi ni mambo gani. Umefika wakati ambapo tumetengwa, kwa sababu ni ya kwamba hauwezi kuwa katika mahali ambapo tunakumbatana wote tulivyokuwa tukifanya kanisani. Sio nyakati tulizokuja tukaomba pamoja, sio nyakati tulipoweza kwenda kwa mitaa yetu estate fellowship, sio nyakati tulizokuja kwenye maombi tukaomba pamoja, lakini nyakati ambazo tumeulizwa kujitenga. Na ni vyema kujitenga kwa sababu ni vyema pia kuwaheshimu wale wakuu walioko juu yetu. Lakini hata katika mambo hayo yote ni vyema kuelewa ya kwamba upendo wa Yesu Kristo utabaki kuwa juu yetu, ya kwamba hakuna jambo likatakalo tutenga na upendo huo. Na ndio sababu hata Warumi neno la Bwana linauliza maneno haya, na ninauliza vizuri, ni nani basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwa upande wetu, ni nani atakaye aliye juu yetu? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Hakuna yeyote atakaye kuwa juu yetu. Haijalishi ni mambo gani tutakayoyapitia, hata kama ni magonjwa, hata kama ni issue kama hiyo ya coronavirus, Mungu akiwa juu yetu ni ya kwamba sisi ni zaidi ya washindi, na sisi ni zaidi ya washindi kwa sababu Kristo mwenyewe alishinda. Na ndio sababu tunafaa kujua vizuri ya kwamba Yesu hawezi akatuachilia hata kwa mambo kama haya, hata nyakati hayo magonjwa yatakapotokea. Ni vyema kama Wakristo kuendelea kujua ya kwamba Kristo yuko pamoja nasi na anaendelea kutushindania. Na ndio sababu hata anauliza vizuri na anauliza jambo hili, ni nani atakaye washtaki? Ni nani atakaye tushtaki? Hakuna yeyote atakaye tushtaki. Yesu akiwa upande wetu yuko pamoja nasi. Na pia Biblia inasema vizuri ya kwamba akatukirimia. Alifika mahali akatukirimia. Alifika mahali akatushindania. Na wakati alipotushindania yuko pamoja nasi. Na kwa hivyo lazima ukiangalia hata Warumi 5 huwa inaongea vizuri na inaonyeshana vizuri ya kwamba Wakristo kuna nyakati zitakazofika, nyakati zisizostahili, nyakati ambazo tutapitia dhiki. Lakini katika dhiki hiyo tunafika mahali tunaambiwa kuna mambo yale yatakayotokea katika dhiki hizo. Ni kwa sababu ule uvumilivu, tutafika mahali tutavumilia, na baada ya kuvumilia tutafika mahali ambapo tutapata na tabia ingine, na tabia ile tutakayoipata ni tabia ya kuwa na tumaini, ya kwamba tunamtumainia Mungu, ya kwamba katika mambo tunayoyapitia kuna tumaini. You know, when we persevere, we produce character. And when we produce character, we produce what we call hope. And hope cannot disappoint us. Ya kwamba ile tumaini haitafika mahali tufunje moyo. Kwa hivyo hata nyakati kama hizi ni za muda tu. Mambo tunayoyapitia ni ya muda tu. Na ndio sababu hata huyu mwandishi wa Warumi akauliza vizuri, ni nani huyo atakaye tutenga na upendo huu wa Yesu Kristo? Ni nani huyo atakayewahukumia adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa na zaidi ya hayo amefufuka. Kwa hivyo tunaongea juu ya Yesu aliyefufuka. Tunaongea hata nyakati kama hizi ya kwamba tuna ushindi. Ukiangalia mstari ule wa 35 anasema ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Na anauliza, je, ni dhiki? Dhiki zitakuja, these are sufferings. Mambo magumu yatakuja, mambo kama issue ya coronavirus hiyo imetokea, ni janga ambalo limetingiza ulimwengu mzima. Lakini je, itatutenga na upendo wa Yesu Kristo? Haiwezi kututenga na upendo wa Yesu Kristo. Anafika mahali anauliza jambo lingine ya kwamba anauliza kama ni dhiki, na sio dhiki peke yake, bali anauliza je, ni shida, ya kwamba tutapitia shida. Saa hizi kuna watu wanaopitia shida. Saa hizi kuna washiriki, ninaelewa vizuri ya kwamba unapitia ugumu, labda hata chakula hamna. Lakini jambo tunafaa kulijua ni ya kwamba hiyo shida haiwezi ikafika mahali tutenge na upendo wa Yesu Kristo. Bali upendo wa Yesu Kristo unafaa kuwa pamoja nasi, tukijua ya kwamba Yesu Kristo alitushindania, na ndio sababu akasema na tumtweke mizigo yetu yote, tumtweke na shida zetu zote, atatuchukulia na atakuwa pamoja nasi. Anafika mahali anatuambia juu ya au adha au njaa. Wakati mwingine tutahisi njaa, wakati ambapo nyakati kama hizi itabidi wakati mwingine tutavumilia. Kama labda tulizoelea kula labda kuwa na chakula mara tatu, labda itabidi tuwe na chakula mara mbili, kwa sababu itafika labda kile chakula hakiko. Lakini hiyo njaa haiwezi katutenga na upendo wa Yesu Kristo. Mambo hayo neno la Bwana linaongea ni mambo yanayohusu miili yetu, na inafika mahali inatuonyesha ya kwamba hata kama miili yetu inaweza fika mahali chakae, hata kama miili yetu inaweza fika mahali ipitie ugumu wa namna, jambo tunafaa kulijua ni ya kwamba Yesu anatupenda na upendo ulio mkuu. Na ndio sababu pia akaongea akasema au uchi au hatari. Kuna mambo mengi yatakayotokea ambayo yatahatarisha na hata maisha yetu. Itafika mahali pengine na hata labda ni upanga, kifo. Lakini kwa mambo haya yote Biblia inasema vizuri ya kwamba hakuna anayeweza kututenga na upendo wa Yesu Kristo. Na kwa hivyo we are more than conquerors. Nyakati kama hizi we are more than conquerors. Jaribio tunalolipitia ni la muda tu, kwa sababu mambo hayo Mungu mwenyewe anayajua. Mungu tunayemtumainia ni Mungu ambaye ni wa nyakati zote, ni Mungu ambaye ni wa majira yote, ni Mungu ambaye anaelewa na mambo yote yako mikononi mwake, ya kwamba hakuna jambo asilolielewa. Na kwa hivyo hata nyakati kama hizi anaelewa tunayoyapitia, na kusudi kubwa tunafaa kulifanya ni kumtumainia Mungu na kuendelea kumuita huyo Yesu Kristo na kuendelea kumuuliza ya kwamba akatuwezeshe na hata tuweze kufuka tukiwa washindi. Na kwa hivyo haijalishi mahali ulipo, labda wewe umewekwa mahali katika kando, umefanywa ile tunaita quarantine, labda wewe umeambiwa we stay at home, na kwa hivyo labda uko nyumbani. Ni jambo ambalo hatujakuwa na uzoefu wa hilo, ya kwamba labda mambo kama haya, labda umewekwa mahali ambapo si pazuri, umewekwa mahali ambapo si pahali unastahili kuwa, si pahali pa klasi yako, ni mahali labda unahisi ya kwamba umesushwa. Lakini jambo lililo nzuri ni kujua ya kwamba katika mambo haya yote Kristo yuko katika kiti chake cha enzi, na kujua ya kwamba anatuombea, na kujua ya kwamba anatushindania, na kujua ya kwamba sisi ni zaidi ya washindi. Na kwa hivyo lile tunafaa kujua leo ni kujipa moyo na kuendelea kumtumainia huyu Yesu Kristo, na kujua ya kwamba even if it hurts so much, we are more than conquerors. Sisi ni zaidi ya washindi. Mambo tunayoyapitia ni ya hapa duniani, na mambo haya ni ya muda tu, na yatafika mahali yaishe, lakini kutafika wakati ambapo tutaishi na huyo Yesu Kristo milele na milele. Na kwa hivyo siku ya leo wapendwa, napenda kuwahimiza tuendelee kumtumainia Bwana na tuelewe hakuna chochote. Kama vile neno la Bwana linamalizia na kusema vizuri, mstari ule wa 39 katika Warumi hiyo 8, ya kwamba wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kinginecho chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Yesu Kristo Bwana wetu. Na kwa hivyo tujipe moyo, tuendelee kumtumainia Bwana, tuendelee kujua sisi ni zaidi ya washindi. Bwana awabariki Bwana aendelee kuwa nanyi, Bwana aendelee kuwashindania katika yote, kwa sababu ni Bwana mwema. Tuombeni. Baba wetu, katika jina la mwanao Yesu Kristo, tunakuja mbele zako kusema ni asanti, kwa sababu wewe ni Mungu wa majira yote. Wewe ni Mungu ambaye yupo hata wakati kuna shida, hata wakati kuna magumu kama tunaopitia, hata wakati kuna janga kama hili la coronavirus. Mungu wetu unaelewa mambo haya yote, na ya kwamba Baba wetu umeketi katika mkono wako wa kuume wa Baba yetu na Baba wa rehema, ukituombea, ukitushindania katika yote. Tunaomba wakati Mungu wetu tusaidie kuendelea kukutumainia, tusaidie kuendelea kukuita, kwa sababu wewe ni Mungu uwezaye, wewe ni Mungu usiyeshindwa. Ni asante Mungu wetu, ni kwa sababu utatuongoza, utazidi kuwa pamoja nasi na utazidi kuonekana kwa kila jambo. Tusaidie kuliamini neno lako, tusaidie kuendelea kukutumainia. Ni asante Mungu wetu, tembelea kila mmoja wetu. Ponya nchi yetu Mungu wetu. Ponya na ulimwengu mzima Mungu wetu. Tembea Mungu wetu na uonekane. Roho wako Mtakatifu akatamalaki, akaendelee kutuongoza katika yote. Ni asante ni kwa sababu unatupenda, unatujali na uko pamoja nasi. Tusaidie Mungu wetu kuliamini neno lako kama vile ulivyosema ya kwamba hakuna chochote kitatutenga na upendo wako. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Bwana awabariki, Bwana aendelee kuwa pamoja nanyi.
E Bwana utuokoe, wacha Mungu wamekoma, maana waaminifu wametoweka katika dunia hii. E Bwana utuokoe, wacha Mungu wamekoma, maana waaminifu wametoweka katika dunia hii. Wanadhulumu, wanaua, wanatenda yasiyokupendeza. Wanadhulumu, wanaua, wanatenda yasiyokupendeza. Vita vinawasonga, njaa inawatesa, hawana pa kwenda ili wapate japo haueni. Vita vinawasonga, njaa inawatesa, hawana pa kwenda ili wapate japo haueni. E Bwana utuokoe, wacha Mungu wamekoma, maana waaminifu wametoweka katika dunia hii. E Bwana utuokoe, wacha Mungu wamekoma, maana waaminifu wametoweka katika dunia hii. Wanadhulumu, wanaua, wanatenda yasiyokupendeza. Wanadhulumu, wanaua, wanatenda yasiyokupendeza. Vita vinawasonga, njaa inawatesa, hawana pa kwenda ili wapate japo haueni. Vita vinawasonga, njaa inawatesa, hawana pa kwenda ili wapate japo haueni.
Shusha uwepo wako Bwana wa majeshi, shusha mwangaza wako Bwana wa kutumaini. Shusha uwepo wako Bwana wa majeshi, shusha mwangaza wako Bwana wa kutumaini. Wewe ni
Ametuzunguka, maana shetani atunyemelea, maana shetani